Msemo unasema asiye nacho hata kile alichonacho atanyang'anywa. Huu ni msemo ambao aliongea mtaalamu mmoja hivi anaitwa Yesu. Akawa ameongeongea kitu kwa sababu kulikuwa na wafanyabiashara watatu walipata mtaji, lakini mmoja akapewa mafungu matatu, mwingine mafungu mawili, mwingine fungu moja, lakini yule fungu moja akaenda akafikia ile fungu lake. Zile ni fedha rafiki yangu, alipewa fedha, zilikuwa ni fedha nyingi sana, lakini yule alipewa fedha kidogo akasema, bwana, hii fedha ni ndogo bwana, achana nayo. Hapo unajifunza nini? Ni kwamba unajifunza kwamba hii ni kanuni moja hapo ya kifedha ambayo inabidi uwe makini sana, kwamba kila ambacho uko nacho mkononi ndicho pekee unachoweza kufanya ukazalisha fedha zingine, kwa sababu hatui tu na fedha kutaka fedha nyingi, tunazalisha fedha nyingi ili tupate fedha nyingi. Kwa unatumia fedha kidogo ulizonazo mkononi ili uzalishe fedha zingine zaidi, ila kama hutumii ile ambayo uko nayo kidogo, hata hiyo kidogo utanyang'anywa, utanyang'anywa na chakula, utanyang'anywa na nguo, utanyang'anywa na madeni, utanyang'anywa, yaani vyote vile, lazima hela yako ambayo ile ndogo uliyobakia nayo itaondoka kwa sababu umeidharau. Usidharau hela kidogo, amini kwenye kile kidogo ili uweze kufanya biashara kubwa ambayo unaitamani. Sana sana, naamini umenielewa. Kuwe na wakati mwema.